Saidi Kipao, golikipa ambaye amekuwa na performance nzuri katika mchezo huu Simba Sports Club akiacha alama zote tatu hapa Kaitaba. Kigoli kimoja tu cha Hamisi Kiiza ndicho kimemaliza mchezo huu, lakini Kipao akihakikisha kwamba zile shots on target, kwa maana mipira 9 iliyopigwa katika lango lake hakuna lililoingia golini. Hongera kwa takwimu hizi, mipira 9, shots on target 9, hakuna goli.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu maana yeye ndo muweza wa kila kitu, bila yeye tusingepata leo ushindi.
Kipao, unaizungumziaje performance yako wewe mwenyewe?
Namshukuru Mungu, performance yangu unaizungumzia, namshukuru Mungu kwa ni nzuri. Maana nimeshapewa taarifa na mwalimu wa makipa. Na hiyo yote kwa sababu ya kujituma mazoezini. Tunajituma sana, tunajituma sana kwa sababu hali yetu ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo tuna spirit ndani yetu. Yeah.
Zimepigwa cross nyingi, imepigwa aerial balls nyingi kwa maana mipira ya juu, lakini Kipao kwa kweli kwa kama chakula hivi. Kipi kilisababisha haya? Ulimudu mipira yote?
Ni mazoezi ya mwalimu na kufuata maelekezo yake kocha wangu wa makipa. Footwork yangu namshukuru Mungu imekuwa sawa kwa ajili yake yeye. Ameona tatizo langu ni nini na namshukuru Mungu pia nimeweza kufanya kazi hilo swala la kucheza cross kama unavyosema.
Kipindi cha kwanza Simba amecheza bila mshambuliaji, bila striker, a true striker, a real striker, kwa maana Chris Kombe, Mushima Mugalu, John Bocco wala Meddie Kagere hawakuwepo. Alianza Morrison. Ulipopata nafasi ama ulipopata taarifa kwamba hawachezi Simba leo hawana striker wa ukweli, ulijipangaje?
Nilijipanga kimchezo kwa sababu sio kwa sababu hajacheza mastrika wao hajaweka kacheza Morrison ukasema umdharau. Morrison uwezo wake tunamjua, ana uwezo mzuri, mchezaji mmoja bora sana. Kwa hiyo tension na umakini ulikuwa pale pale hata kama hawajaanzisha mastrika wao. Yeah.
Uliwawini sana pia washambuliaji wa Simba. Wamekosa magoli katika mechi zote tatu ambazo wamecheza. Una kipi labda cha kuwaambia washambuliaji wa Simba?
Ni washambuliaji wazuri na ndio tumewazoea, tunawaona hao kila siku. Nisiseme kwamba kwa sababu hawafungi tuwape lawama. Hapa na wakae chini, saa nyingine ni upepo, watafunga tu. Yeah, kwa sababu ndo kazi yao kufunga.
Na man of the match nani leo?
Hapana, bado hajapewa, sijajua bado.
Nikushukuru sana.
Hamna noma.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.